Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Biblia ni kitabu kilichojawa na mafundisho, maonyo, maongozi na hukumu kwa jamii ya watu wa Mungu. Ni jumla ya neno la Mungu lililoandikwa. Hivyo Biblia ni neno la Mungu. Neno hili la Mungu liliandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani, wanadamu waliandika kwa lugha za kibinadamu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Katika Petro wa pili sura ya kwanza na ile aya ya 19 hadi ya 21, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo basi, Biblia ni kitabu kinachobeba maagano mawili ndani yake, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina jumla ya vitabu 39 na Agano Jipya lina jumla ya vitabu 27. Jumla ya vitabu katika Biblia ni vitabu 66. Biblia ina jumla ya maneno 783,137 na jumla ya barua 3,116,480. Biblia ina jumla ya sura 1189 na mistari au aya 31,102. Yaani, Agano la Kale lina sura 929 na mistari 23,145 na Agano Jipya lina sura 260 na mistari 7957. Kitabu kirefu zaidi katika Biblia ni kitabu cha Zaburi chenye urefu wa jumla ya sura 150. Lakini sura ndefu zaidi katika Biblia ni sura ya Zaburi 119 yenye jumla ya aya 176. Mstari mrefu zaidi wa Biblia ni katika kitabu cha Esta sura ya 8 na ile aya ya 9 ambao una jumla ya maneno 78. Kitabu kifupi zaidi kwa idadi ya maneno ni kitabu cha Yohana wa tatu. Lakini sura fupi zaidi kwa idadi ya maneno ni Zaburi sura ya 117. Mstari mfupi zaidi ni Yohana sura ya 11 na ile aya ya 35 yenye jumla ya maneno mawili.
Biblia iliandikwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 1500 kutoka karibu mwaka wa 1400 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 100 baada ya Kristo. Ni zaidi ya vizazi 40 na ni zaidi ya waandishi 40 kutoka nyanja mbalimbali za maisha katika maeneo mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti na katika mabara matatu tofauti, yaani bara la Asia, Afrika na Ulaya, na katika lugha tatu tofauti, yaani Kiebrania, Kiaramu na Kigiriki. Kiebrania na Kiaramu kwa Agano la Kale, lakini Kigiriki kwa Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 17 vya kihistoria, yaani Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia na Esta. Lakini pia vitabu vitano vya ushairi, yaani Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Na pia vitabu 17 vya unabii, yaani Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Agano Jipya lina Injili 4, yaani Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kitabu kimoja cha kihistoria, yaani Matendo ya Mitume. Lakini pia lina nyaraka 21, yaani Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu na Yuda. Lakini pia ina kitabu cha Ufunuo. Katika Biblia, yaani ndani ya maandiko matakatifu, kumejawa na maelekezo na ukweli wote utakao amsha akili ya mwanadamu kumwelekea muumba wake. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana sura ya 17 na ile aya ya 17. Neno la Mungu halibadiliki, maana Mungu muumbaji hana kigeugeu. Zaburi sura ya 89 ile aya ya 34. Neno humwongoza msomaji kumwelekea Mungu, maana Zaburi 119 aya 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ziko ahadi nyingi sana katika Biblia zikidaiwa kwa imani ni halisi. Na pia Biblia inatoa majibu kwa maswali yote ya wanadamu. Oh, kitabu hiki ni vipi kilivyo kizuri! Karibu sana sana mpendwa, kuangazia sura baada ya sura kila siku ambayo Mungu atatupatia.